Kwa ajili ya kuangalia tunaweza tukatengeneza vipi pesa kwa kutumia mitandao ya kijamii. Watu tunajipiga tu picha tunaweka, lakini kwa nchi za wenzetu wanapata pesa kwa ajili ya kupigwa hizo picha na kuonekana. Kwa hiyo sisi Tanzania tuje na mbinu fulani tuangalie. Kwa hiyo hapa tunaangalia pia ubunifu ambao ni jambo muhimu sana.
Labda kwa kipindi kifupi hicho mafanikio yapi tayari yameweza kuyapata, hususan mafanikio moja moja kwa mtu mmoja mmoja?
Mimi naweza nikatoa mifano kama miwili hivi. Mfano mmojawapo ni kwamba katika mijadala tokea jana mpaka sasa hivi, tumeweza kuona kwamba watu ambao wamekuja na miradi yao wameweza kuanza kushirikiana kimawazo. Kwa hiyo mfano mzuri ni kwamba wapo kwa mfano wale ambao wametoka Mwanza wamekuja na mawazo yao, lakini wao kazi yao ni kupeleka vitabu kwa ajili ya watoto. Sasa hivi wako kwenye hatua ya kuanza kuangalia ni jinsi gani wanaweza kupeleka vile vitabu vya elektroniki, yani hizi tablets kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo walipokuwa wamekaa hapa katika mawazo, wakaanza kukutana na wengine ambao kazi yao ni kupeleka laptops hizi na kompyuta kwenye mashule. Kwa hiyo wenyewe wameshaanza kuongea kwamba nyie mnakuwa mnatumiaje, je, mnapata vipi watu ambao wanaweza kushiriki na kuwasaidia. Kwa hiyo hapa ni sehemu pia ya kupeana mawazo na mbinu kama nilivyokuwa nimesema.
Ya, kuna wadau, wakati tunaendelea, kuna wadau wa kama TRA tumeona kwamba wanazungumzia mambo ya ulipaji wa kodi kupitia labda mtandao.
Lakini ndio
Kuna wale ambao wako vijijini wanafanya hizi biashara labda na inawezekana hawana simu za kisasa au kupata access ya internet. Labda kwa wao kama nyie ChangeTanzania mnafikiria nini kuwafikia?
ni changamoto kubwa tumeliona hilo, na katika mazungumzo ya jana kitu kimoja ambacho tulifurahi ni kwamba tumesikia kutoka kwa upande wa serikali wakisema kwamba wamepanga kuendelea kupanua matumizi. Kwa hiyo unakuta kwamba sasa hivi simu kama simu imewafikia Tanzania wengi. Yaani inasemekana kwamba simu za mkononi watu ambao wameshika mkononi inafika kwenye milioni 38, 39 kwa hivi sasa. Haina maana kwamba, ina maana kwamba kila mtu ana simu moja moja, wengine ana simu mbili au tatu, lakini angalau ina maana kwamba asilimia kwenye 60-70 ya Watanzania wameshapata simu. Hizo simu kama zimeunganika na mtandao ama sio, hiyo pia tunaweza bado tukajadili, lakini bado inaonekana kwamba ndani ya miaka minne mitano ijayo Watanzania wengi watakuwa wana uwezo wa kupata mtandao kupitia simu. Hiyo itatokana na kwamba teknolojia itazidi kuwa rahisi, sio kwa matumizi tu, lakini hata kwa bei. Ukiangalia sasa hivi gharama ya simu ambayo inatumia internet imezidi kupungua. Kwa hiyo matarajio kwa sasa hivi ni kuangalia ni jinsi gani Watanzania wanaweza wakapokea au kaendelea kupata access ya internet. Lakini hii ni ya muda mrefu. Kwa muda huu mfupi, kitu ambacho tumegundua ni kwamba members wetu ni wajumbe wazuri sana. Na ndio maana nilizungumzia hili changamoto la kuwapata wale wa mikoani. Wengi ambao wako mikoani wako mijini ambao ni members wetu na nafuatilia kupitia mtandao. Bahati mbaya wengi wameshindwa kuja kwa sababu ya hizo gharama za usafiri. Kwa hiyo unakuta kwamba hiyo ni changamoto ambayo bado tunaifanyia kazi na tunajaribu kuangalia ni jinsi gani maybe inatakiwa tusifanye mikutano mikubwa, lakini mikutano midogo midogo vijijini au.